Naitwa Mhandisi Fares Elisha Ngereja. Mimi ni mhandisi nayetokea makao makuu ya TARURA Dodoma. Katika kongamano hili ambalo limeandaliwa na ASET, Association of Consulting Engineers Tanzania, kwa kushirikiana na FIDIC ambayo ni muungano wa wahandisi washauri duniani, tumeshiriki kwa nyanja mbili. Kwanza tumeshiriki kwenye maonyesho ambayo tunaonyesha teknolojia mbalimbali ambazo tunazitumia katika ujenzi wa barabara pamoja na madaraja. Lakini pia tumeshiriki kama taasisi, wahandisi mbalimbali zaidi ya 30 wamekuwemo kwenye kongamano hili ili kusikiza mada mbalimbali ambazo zinatolewa. Katika ujenzi wa madaraja na barabara kutumia teknolojia mbadala, tumeweza kujenga jumla ya madaraja 256 tangia TARURA ilipoanzishwa mwaka 2017. Na katika madaraja haya gharama tuliyotumia ni bilioni 13.6, ambapo ukilinganisha na kama tungetumia zege kwa maana ya reinforced concrete tungetumia zaidi ya bilioni 56. Kwa hiyo ukiangalia kwa undani zaidi ya 70% tumefanya saving. Kwa hiyo teknolojia hii kwa kutumia mawe tunaokoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kazi zingine ambazo zinafanyika ndani ya nchi yetu. Licha ya ujenzi wa madaraja, pia tunajenga barabara kwa kutumia teknolojia hizi mbadala. Kwanza tunajenga barabara kwa kutumia mawe. Na mpaka sasa tangia tuanze TARURA tumejenga jumla ya kilomita 26.18 katika mikoa Mwanza, Kigoma pamoja na Rukwa. Lakini pia kwenye ujenzi wa barabara tunashirikiana na teknolojia wanaoleta teknolojia mbalimbali. Tuna watu wa EcoRoads, Ecozim, Polymer, lakini tuna watu wa K30, K30. Hawa wote hawa tumekuwa tukishirikiana nao katika ujenzi wa barabara kwa teknolojia mbadala, kwa maana ya kwamba hutumii vifaa vingi sana katika kuimarisha yale matabaka mbalimbali ambayo yanajenga barabara. Na mpaka sasa tunazo barabara katika mkoa wa Iringa, barabara ya Sawala karibu takriban kilomita 15 zinaendelea na ujenzi. Tunao barabara katika mkoa wa Dodoma kule wilaya ya Chamwino tuna kilomita karibia 8 ambazo nazo zinaendelea na ujenzi. Lakini pia manispaa Dodoma tuna takriban kilomita 1 ambayo na yenyewe tumejenga kwa kutumia teknolojia hii. Na kwa sasa tunaendelea vile vile na ujenzi wa barabara takriban kilomita 5 katika mkoa wa Simiyu kwa kutumia hii teknolojia. Kwa ujumla teknolojia hizi zimetuwezesha kupanua mtandao mkubwa wa madaraja na barabara kwa kutumia gharama nafuu. Kama mnavyofahamu, mwaka huu tumekuwa na mvua kubwa sana takriban nchi nzima. Na kama alivyoeleza katibu mkuu wa naibu katibu mkuu miundombinu, madhara yaliyotokana na mvua tayari tumeshayapitia, mikoa mbalimbali imepitiwa, na tunategemea kama TARURA kuanza ujenzi wa maeneo yote yaliyoharibika pindi mvua zitakapokatika, na jumla ya takriban bilioni 200 zinahitajika kwa ajili ya ukarabati maeneo yote yaliyoharibika. Kuhusu sehemu ambazo zimeharibika ni takriban nchi nzima, ila kuna maeneo ambayo yaliathirika zaidi. Kwa mfano mkoa wa Pwani, maeneo ya Rufiji, hayo maeneo yameharibika sana, lakini pia mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, wilaya ya Mlimba kule na wilaya zingine za mkoa wa Morogoro, kwa kweli maeneo hayo yameharibika sana, na katibu mkuu pamoja na jopo lake na wataalamu wa TARURA wameweza kutembelea maeneo hayo hasa ya wilaya vile ya Ulanga. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani ni mikoa ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha mikoa mingine. Yapo maeneo machache mikoa mingine, lakini kwa mikoa hii itakuwa kipaumbele cha hali ya juu.